Matumizi ya dawa ili kupata ujauzito. Niseme kwamba kwa bahati mbaya kuna baadhi ya dada zetu au mama zetu ambao wanapata sana changamoto ya kupata ujauzito. Na imetokea kwa bahati mbaya kwamba sehemu nyingi watu wamekuwa wakiandaa dawa mbalimbali wakisema hii ukipata dawa hii unapata ujauzito. Na wamekuwa kweli wamama wakihangaika wakizinunua kwa fedha nyingi na wakiadhibika sana. Niseme hivi, swala la matumizi ya dawa kwa ajili ya kupata ujauzito limekaa namna hii. Labda nitoe ukweli kuhusiana na swala la ujauzito. Swala la ujauzito kiukweli ni kwamba kinachohitajika ni yai lililo bora na mbegu iliyo bora na za kutosha ili ujauzito upatikane. Swala la matumizi ya dawa ili kupata ujauzito ni changamoto. Kwanza ni kwamba hakuna dawa yoyote inayoweza kukufanya kupata ujauzito. Hiyo haipo. Hata kama utauziwa mtaani, utauziwa hata kama ni Ulaya. Kwanza Ulaya wafanyagi hivyo vitu. Mara nyingi ni huku kwetu. Ukinywa hii dawa una conceive. Hakuna dawa yoyote inayoweza kukusaidia wewe kupata ujauzito. Ila kuna dawa ambazo zinaweza kukusaidia mwili wako ukakaa vizuri, labda yai likaumbika vizuri, mwanaume mbegu zikakaa vizuri ili uweze kupata ujauzito. Lakini hakuna dawa ya kusaidia kupata ujauzito. Kwa kusema hilo, nitoe rai kwamba kiafya dawa zozote ambazo unaweza ukazitumia ambazo zimeandaliwa katika hali ya kawaida, nikisema ya kawaida ina maana haijathibitishwa, hiyo mara nyingi ni hatari kwa afya yako. Hata kama itakusaidia, unaweza ukanywa dawa leo ikakusaidia kutibu malaria, lakini ikaua figo, ikaua ini baada ya miaka 4 au 5. Ukawa unashangaa, mbona figo zimekufa? Kumbe uliua figo miaka 4 iliyopita. Dawa yoyote ambayo haijasajiliwa na haiko rasmi, anayeitengeneza hajui ina kitu gani ndani yake, ina athari kubwa sana katika mwili wako. Mtaani leo tuna dawa nyingi sana, siwezi kusema hazisaidii, lakini je, imeondolewa viwango vya sumu vinavyohitajika? Naomba nisiende sana huko, lakini maana yangu ni kwamba hata dawa tunazozitumia ili upate ujauzito si sahihi. Hakuna dawa inaweza kusaidia kupata ujauzito. Ujauzito unapatikana ikiwa yai la mwanamke lililo sahihi na mbegu za mwanaume zinazotosheleza na zenye afya bora kukutana, unapata ujauzito. Swala la mwili kutokaa vizuri, ukataka kupata madawa ya vitamini au madini, hicho ni kitu kingine. Inaweza kukusaidia mwili wako ukakaa vizuri na ukafanya mambo vizuri zaidi, lakini kiukweli hakuna dawa ya moja kwa moja inayokufanya upate ujauzito. Kwa mfano, mahospitalini ukija kama kwetu sisi madaktari bingwa wanawake, ni kwamba tukiangalia mayai yako tukiwa yanashindwa kupevuka vizuri, dawa tutakazokupa ni za kukusaidia basi yale mayai yapevuke, lakini sio ya kukusaidia upate ujauzito. Huu uwezo hamna. Hayo ni mambo ya Mungu sasa. Lakini nifupishe kwa kusema kwamba hakuna dawa ya kufanya upate ujauzito, ila unaweza ukapata dawa za kufanya mwili wako ukae vizuri, au dawa za kukusaidia mayai yapevuke ili yaje yakutane na mbegu ili upate ujauzito. Kwa kiufupi, tuwe makini na matumizi ya dawa ambazo tunaambiwa ni za kupata ujauzito moja kwa moja. Ujauzito unaumbwa na mbegu bora na za kiwango kizuri na zenye wingi unaofaa na yai bora kutoka kwa mama. Hiyo ndio inayotengeneza ujauzito au mimba.
About Bongo TV.